Mwaga, na kutuma kazi yangu uifanye mara moja, sawa? Nyonyo, kwa nini nimekutuma kazi yangu umeshindwa kuifanya?
Hapana mkuu, nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Kwa kweli yule kijana sijui kama kapatikizwa na nini, lakini mkuu, sielewi alichopatikizwa katika mwili wake mkuu.
Mkuu,
Naam.
inaelekea mwanao anampenda sana, hataki kumleta hapa tumle nyama.
Kwa hiyo kijana wako unampenda sana eh?
Hapana mkuu, kama nilivyokuahidi mkuu, nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu, nitakuletea nyama mkuu.
Basi kazi hiyo nitaifanya mimi mwenyewe. Kazi hiyo nitaifanya mimi mwenyewe.
Sawa mkuu.
Kimwaga! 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 Na kutuma kazi yangu uifanye mara moja, sawa?
Jifanya ndio mbea kuna kijiji.
We mnyonyo,
Nilichokisikia ni masikio yangu ama hivi? Binti, umekuwa umefikia tu kuwa na dharau namna hiyo, afu ukiangalia katika kijiji hicho ni mgeni.
haye hakunileta hapa. Nilichokukuitia ni kukuonya
We vipi?
Ile kazi ulionipa kwa yule kijana nimfuatilie, nimemwona ni mwepesi sana, hata kwenye kiganja changu ajaye mkuu.
Ndio.
Nimemwona ni mwepesi. Hiyo kazi niachie mimi, nimpelekee moto.
Kazi nzuri sana umefanya. Ile cheo unataka kumpa Mnyonyo itabidi nikupatie wewe kwa ajili ya kazi nzuri uliyoifanya. Sawa?
Sawa.
Sawa sawa. Nini tena? Eh? Nini? We. Nini? Wewe nini tena? Wewe. Vipi? Oya, dogo. Vipi wewe?
uache hicho unachokitaka Kifanya.
Unanitishia? Huwezi kunitisha wewe. Wewe ni mgeni tu, mgeni atakubaki kwa mgeni tu. Mimi ndio mnyonyo kwenye kijiji hichi.
Sasa mimi nishamaliza. Vinginevyo utakuja kunijutia.
Huwezi kunitisha wewe. Ha! Sasa nitakukomesha. Nitakukomesha.
Maisha sasa hivi unaonaje?
Maisha kama unavyoona tunasebenza tu hapa kijijini ile kama kawaida.
Mdogo wangu, sio maisha. Badilika. Kila unamuona unamkaba. We ni mgeni kwenye hiki kijiji, hata kama ni mzaliwa sawa wa hiki kijiji.
Sikiza nikwambie kitu kimoja ambacho wewe ambacho ukielewi. Brother, issue iko hivi. Yaani mimi kwenye hiki kijiji, yaani mimi yoyote, yani choko yoyote ajipendekeza kwangu mimi nakula. Hata mwenye tupo bro umenikuta kwenye 18 zangu vipi, yani lenga sielewi. Mimi nakufokoa bro fresh shega.
Ndugu yangu, sio maisha.
Mimi nakuelekeza iko hivi, yani issue iko hivi.
Sio maisha.
Eh.
Hiki kijiji. Sawa. Uwezi ukamjua mbaya mzuri wako na mbaya wako. Utapotea wadadi.
Sasa mimi ndo maisha yangu.
Unanipinga au nipingi?
Sasa mimi nakupingaje kichwa wangu? Mimi sasa nikakupinga kichwa wangu hata siku moja. Wewe brother afu haipingwi.
Kama unipingi.
Eh.
Naomba ili swala la kuiba, sijui lete viatu vyangu, sijui lete suruali yangu, lete shati langu, lete kofia yangu, lete box yangu. Hilo swala life.
Yaani kwanza kwa bro sikiliza. Mimi nitakuelewa kwenye vyote. Lakini sio kuniambia eti niache kuiba, niache kukaba. Sawa, hicho kitu hakuna. Mimi nitaendeleza vile vile. Yaani vile vile. Nikikutana mzee tambi tambi kama ile siku zile tumbo lake vile kubwa vile mimi nakula. Afu sikiliza bwana kamkubwa. Mimi naona kamkubwa hapo umekuja hapa nini una njaa. Sema nini? Mimi nasikilizia ndonga ili hapa. Na wangu anatoa ndonga hapa. Nimeshatoa kitu kiko ndani hapa ugali nini fresh. Yeye kama anataka nenda kakinde kwanza ugali bado mimi natoaga nini natoaga ndonga yangu. Ila habari hizo achana nazo.
Kaa tambua usije ukaliponza futa.
Wewe mimi msela. Unajua? Mimi msela.
Watu wanatembea na mafuta mpaka kwenye masikio. Haya.
Wanatembea mafuta kwenye masikio. Mimi naweka mafuta huko. Umeona huko? Umeona huko? Ume hata mafuta. Unajua? Mimi msela bro. Mimi sio choko. Mimi msela. Unajua? Nishasebenza kibao yani mafala kibao nishasebenza. Sema challenge kwa mada ingia ndani hapa kuna nishatoa kitu weka hapa. Ila kabla hajaingia ndani na buku hapo. Cheka chibachi hata buku. Umeona yani za kwa nafanya kula nile. Nakula kimya kimya, cheka cha buku.
Fanya kazi mdogo wangu.
Kati ndo kama hivyo wanajipendekeza shamba na kula.
Unaelewa?
Hao wanasemaje?
Fanya kazi.
Eh, mimi napiga yani kama ushanusu hivyo. Mimi nakinda na ponda kwanza.
Fanya kazi.
Eh, baridi hapo mjomba.
Baga. Baga. Baga.
Bwana Milonge.
Ndio mkuu.
Umekwamia wapi? Mpaka jambo liafikia hali hii ndio unanitafuta. Maana yake nini?
Nimepambana kadiri ya uwezo wangu, nimeshindwa jambo hili.
Umeshindwa wapi?
Nimepambana na watu wangu wawili wamefariki, ndio maana nakuomba mkuu nisaidie.
Milonge, nakuamini. Mbugani ushaye kubeba tembo. Leo unashinda kitu kidogo kama hiki.
Nimeshindwa mkuu, ndio maana nimekuomba.
Tusaidie mkuu.
Sasa naomba siku nyingine sijitokeze tena. Kwa hili jambo nitapambana nalo mimi mwenyewe sasa.
Ndio mkuu.
Nishaye kubeba kutisha kifaru na nimebeba. Sasa kidogo kidogo kama hiki.
We mtoto mdogo, hebu rudi kwenye umbile lako. Hilo sio umbile lako. Mtoto mdogo wewe, nishakwambia mtoto mdogo. Mama yako kashindwa hapa mimi kwangu. Hizi mvi sio nafikiri masiara. Hizi mvi za kazi. Ushaelewa? Angalia. Angalia. Mimi ndo mzee Milonge. Mimi ndo mzee Milonge.
Sijapata hayo. Nilichokuja kukipata hapa ni kukuonya uache hicho unachotaka kukifanya.
Wewe umuonye mzee Milonge, umuonye wewe. Mimi ndo gwiji wa magwiji. Mimi ndo gwiji wa magwiji. Umeyakanyaga.
Sasa ni hivi, nitafanya kwa vitendo.
Yaani watoto wadogo nyinyi mna vitu vya kulisi uje kunichezea mimi. Mimi ndo mzee Milonge. Mimi ndo mzee Milonge, sitishiki na lolote. Uliza kijiji kizima hichi. Wanajua mzee Milonge nani. Wewe mtoto mdogo wa kulisi tu uje kupambana na mimi. Sasa ndo utajua makao mimi ni nani. Mimi ndo utajua nani. Hapa ndo mtajua kama mimi ni nani. Mzee Milonge ni nani. Ili mtalitambua wote. Ndugu yangu, usiku wote huu kuna shida gani?
Ndugu yangu, mimi ujio wangu kwako, yule kijana ananisumbua sana.
Ndio.
Yaani nashindwa hata kupata usingizi ndugu yangu. Nikaona bora nije kwako wewe ndugu yangu, huenda labda utanisaidia.
Swala hilo hilo tu sasa. Sasa sikiliza.
Ndio.
Hilo tatizo lako.
Sawa.
Tutakutana kilingeni. Wewe kajitayarishe. Kilingeni tukikutana ndo tutalimaliza swala lako hilo.
Sawa bwana, mimi nashukuru sana.
Sawa?
Sawa sana, nashukuru.
Haya.
Jiandae sasa. Nirudi ili tukutana kule kule.
Kilingeni.
Sawa sawa. Mimi nashukuru.
Wewe binti. Mbona uko kwangu hapa vipi?
Nasikia unanitafuta.
Ah, ndio wewe. Hivi ndio unacheza na akili yangu eh?
Sijajia hayo. Kilichonileta hapa ni kukuonya. Uache hicho unachokitaka kukifanya.
Wewe unionye mimi? Wewe. Hivyo unanitambua unanifahamu? Sasa kama hujui kijiji hiki chote, huu ndio mti mkavu wa uchimbwi dawa. Angalia wewe.
Utakuja ujutie maamuzi yangu.
Nijutie kwako wewe? Wewe. Tena angalia. Ni shughuli. Kamweka ndani huyu. Huyu. Mwache. Huyu tamweka ndani. Wanangu.
Ndio.
Leo nimewaita hapa. Nataka niwaonyeshe Kile kinyago kilichokuwa kinawasumbua.
Ndio. Ndio.
Leo mtakiona kwa macho yenu. Mtashuhudia wenyewe. Ndio hiki kilichokuwa inawasumbua.
Ndio huyo huyo.
Sasa leo huyu tutamla hapa hapa nyama.
Sawa.
Leo hii siku.
Ila mkuu.
Huyu kutokana katusumbua. Inahitajika tumle taratibu. Anatakiwa afe kwa maumivu mkuu.
Sana mkuu. Huyu ndio kijana katusababishia matatizo yote ya familia yetu. Inahitajika wazo la ndugu yangu hivyo hivyo. Aliyo kiungo kimoja kimoja mkuu.
Milonge.
Ndio mkuu, wazo ndio hilo hilo.
Sawa, nimewakubalia. Huyu tutampa maumivu.
Ya kidogo kidogo, siku ya siku tutamla nyama.
Sawa sawa mkuu.
Sawa.
Ndio mkuu.
Mkuu.
We, nini?
Mkuu, mambo yasharibika mkuu.
Nini?